Naitwa Gwakisa George Mwakipesile, diwani wa kata Mikoroshoni. Swali langu ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika wilaya yetu ya Kyela yanazidi kupanda, nini mkakati thabiti ajili ya kutoa elimu zaidi kwa jamii pamoja na kugawa kondomu hasa kwenye maeneo hatarishi vikiwemo vilabu, mabaa na kwenye vijiwe?
Yanashuka kwenye kutoa elimu na kwa ajili ya.
Kujibu swali la Mheshimiwa Diwani wa Kata Mikoroshoni, kamati imejipanga kutoa elimu ya kutumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI, kwani kwa kufanya hivi itasaidia kupunguza maambukizi mapya. Kutumia kinga ili kuwa na ngono salama. Wanaume kusisitizwa kutahiriwa, kwani kwa maana kufanyiwa tohara inapunguza maambukizi kwa 60%. Wateja wenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI kuendelea kuwataja washiriki wao wa ngono na kuwafanyia kipimo cha kujua maambukizi ya virusi vya UKIMWI ili na wao wazee kujua hali ya maambukizi. Lakini kwa swala la mgao wa kondomu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kondomu juu ya hali ya maambukizi kwa wateja wanaohudhuria katika vituo vya huduma kwa ajili ya matibabu ili na wao wazee kupimwa kama wana viashiria. Lakini pia nyongeza, hata hapa tulipo katika ukumbi wa halmashauri tunaendelea kuweka kondomu kwenye sehemu maalum, hata ukienda kwenye vyoo huko, lakini hata sehemu zile muhimu kwenye mabaa na sehemu mbalimbali. Halmashauri ya Kyela inashirikiana na asasi mbalimbali kuelekeza kutoa elimu na kutoa elimu ya utumiaji wa kondomu na kuweka kondomu. Kwa hiyo mpaka sasa changamoto tunayokutana nayo kondomu zikiwekwa, ili naomba tusaidie Mheshimiwa Madiwani kuwaelimisha wananchi wetu, wanachukua jukumu baada ya kuchukua kondomu kwa kutumia kulingana na idadi inavyotakiwa, wao wanazisomba zote. Kwa hiyo unaweza ukapeleka hata boksi zima asubuhi, inafika jioni unakuta kondomu zote zimechukuliwa. Kwa hiyo tushirikiane waheshimiwa madiwani kuwaelimisha wananchi wetu kwamba kondomu zinazotolewa ni serikali inaingia gharama. Kwa hiyo mtu achukue kulingana na matumizi inavyotakiwa. Naamini hakuna mtumiaji mmoja anaweza kutumia boksi zima, ila mtumiaji mmoja anaweza kutumia kondomu moja mbili. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha kulingana na kamati ilivyojipanga kuhakikisha Kyela tunaelimisha ili kuhakikisha virusi vya UKIMWI na elimu inatolewa kwa tija.